Nimefunza, nimehubiri, nimeimba for over 20 years, but I can still disobey. Bwana asifiwe. Why do we obey God? Why do we disobey the word of God? Bwana asifiwe. Mbona tunaheshimu Mungu? Mbona tunakosa kuheshimu neno la Mungu? Bwana asifiwe. Tunatoka nyumbani tunakuja kanisani. Tunaheshimu Mungu, si ndio? But we fail to respect the leaders who lead us toward the kingdom of God. Msikasirike. Amen. Leo nitaongea kama si mtu wa kawaida wa kubembeleza. Amen. Kwa sababu I also need to learn. Bwana asifiwe. I also need to learn. Haya, Yona 1. 1. 1. Moja mo. Nataka msomaji asome tu kwa haraka mpaka mstari wa 14, lakini nita concentrate mstari wa 5, 9, 10, 11, 12, lastly 14. Bwana asifiwe. Haya, mwenye amepata.
Biblia neno la Mungu lasema hivi.
Yes.
Neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai.
Yes.
Nenda katika mji mkubwa wa Ninawi.
Amen.
Ukahubiri juu yake kwa sababu uovu wake umekuja juu mbele zangu.
Yes.
3. Lakini Yona alimkimbia Bwana na kuelekea Tarshishi.
Yes.
Akashuka mpaka Yafa.
Yes.
Ambapo alikuta meli iliyokuwa imepangwa kuelekea bandari ile.
Yes. Yes.
Baada ya kulipa nauli, akapanda melini na kuelekea Tarshishi.
Yes.
Ili kukimbia Bwana.
Yes.
Ndipo Bwana akatuma upepo mkali baharini, nayo dhoruba kali sana ikavuma hata meli ikawa hatarini kuvunjika.
Amen. Yes.
5. Mabaharia wote waliogopa na kila mmoja akamlilia Mungu wake mwenyewe.
Underline hiyo, kila mmoja akamlilia Mungu wake
mwenyewe.
Endelea.
Nao wakatupa mizigo baharini.
Yes.
Ili meli ipungue uzito. Lakini Yona alikuwa ameteremkia chumba cha ndani ya meli.
Yes.
Mahali ambapo alilala na kupatwa na usingizi mzito.
Underline hiyo, aliteremuka chini pahali penye hakuna akwenda kujificha.
watu,
Na akafanya nini namba 2? Akalala.
6.
Yes.
Nahodha akamwendea na kusema, wewe unawezaje kulala?
Yes.
Amka ukamwita Mungu wako. Huenda akatuangalia tusiangamie.
Yes.
7.
Yes.
Kisha mabaharia wakasemezana wao kwa wao, njoni tupige kura, mtafute anayehusika na maafa haya. Wakapiga kura.
Yes.
Kura ikamwangukia Yona. 8. Kwa hiyo wakamuuliza, tuambie, ni nani anayehusika kwa kutuletea tatizo hili lote?
Yes. Yes.
Unafanya kazi gani? Umetoka wapi?
Yes.
Nchi yako ni ipi? Wewe ni kutoka taifa lipi? 9.
Yes.
Akajibu, mimi ni Mwebrania, nami namwabudu Bwana Mungu wa mbinguni, aliyeumba bahari na nchi kavu.
Yes. Amen.
10.
Yes.
Hili liliwaogopesha, nao wakamuuliza, umefanya nini?
Yes.
Walijua alikuwa amemkimbia Bwana kwa sababu alishawaambia hivyo. 11. Bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Kwa hiyo wakamuuliza, tukutende nini ili tufanye bahari itulie kwa ajili yetu?
Yes.
12.
Yes.
Akajibu, niinueni munitupe baharini, nayo itakuwa shwari.
Yes. Yes.
Ninajua mawimbi haya makubwa yamewatokea kwa ajili ya kosa langu.
Yes.
13.
Yes.
Badala yake Wale watu walijitahidi kupiga makasia wawezavyo ili wapate kurudi pwani, lakini haikuwezekana. Kwa kuwa bahari ilizidi kuchafuka kuliko mwanzo. 14. Ndipo wakamlilia Bwana, E Bwana, tutafadhili usituue kwa kuondoa uhai wa mtu huyu, usituhesabie hatia kwa kutoa uhai wa mtu huyu asiyekuwa na hatia. Kwa kuwa wewe, e Bwana, umefanya kama ilivyokupendeza.
Amen.
Amen.
Baba.
Hallelujah, glory to Jesus. Biblia inasema vizuri ya kwamba Yona alitumwa, na alipotumwa kwenda ile nchi nyingine alikataa. Basi Yona akatafuta njia tofauti, lakini katika hiyo njia tofauti alikuwa anatumia mashua. Alipoingia kwenye mashua, maandiko inasema ya kwamba kukawa na dhoruba kwenye hiyo bahari, dhoruba kali ambayo haikuruhusu mashua iende ikiwa shwari, ila ilizidi kutahadharisha maisha yao. Wakakuwa na wasiwasi sana, wakaanza kuulizana ni nini kinachoendelea. Wakakumbuka ya kwamba kuna mmoja wao ambaye wakati huo ni Yona, na hakuwa ako pale, alikuwa ameingia sehemu nyingine, naye anaendelea kulala. Basi wakauliza, mmoja wao akamwendea akamuuliza, wewe ni nani unalala na ili hali sisi tunataka kuaga kwa sababu ya dhoruba kali? Wakati huo huo ilibidi wamuulize yeye ni nani, anatoka wapi, ni wa nchi gani, anafanya kazi gani na anaenda wapi. Yona alijitambulisha akasema, mimi ni fulani na ninawaambia ukweli, nimetumwa mahali fulani, lakini mimi nimeamua kwenda mahali fulani. Akasema, kama mnataka kupona basi nitoeni mkanitupe katika mashua. Tunaona ya kwamba wale watu kwa mara ya kwanza hawakukuwa na roho ya kumtupa majini, ili walizidi kupiga vita kwa sababu wanajaribu kumwokoa Yona. Wakaamua wanataka warudi kando ya bahari kule wametoka, lakini Mungu ni nani? Dhoruba ilirejea kule kwingine, ikaanza kupiga maji sasa vizuri, wasiweze kurudi kule walikuwa wanataka kurudi. Ilibidi wamtupe Yona katika maji, na hapo ndipo wakati samaki mkubwa alimmeza Yona ili akaweze kumpeleka katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa ameamua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukutendea jambo na akiamurisha ufanye jambo, ni lazima utalifanya hilo jambo. Haleluya. Kuna wengi wetu ambao wanapitia shida, wameitwa na Mungu, wametafuta njia yao na wamekataliwa hata na kila mtu, lakini bado wanasema Mungu ameniwacha, bila kujua ya kwamba wamewekwa katika tumbo la samaki waende ile nchi ambayo Mungu alitaka waende. Na ndiyo sababu wanapitia mambo makubwa, mambo magumu ambayo hawawezi kuyasema. Mungu anataka tu uchukue ile njia ambayo alitaka uifuate, na kama umeikataa, basi itabidi dhoruba igonge mashua, itabidi umetupwa ndani ya maji, itabidi umeingia ndani ya tumbo la samaki. Ijapokuwa siku tatu alizolala ndani ya tumbo la samaki inadhihirisha siku tatu Yesu alizoishi katika kuzimu, akiwa katika mauti, akiwa amekufa, na siku ya tatu akafufuka. Hata Yona siku ya tatu anainuliwa akiwa Ninawi, ambapo Mungu alikusudia aende awaarifu wale watu ujumbe wake. Wewe unajua uko wapi, unajua ni nini unafanya.
Unajua ni nini Mungu amekuamrisha kufanya. Unajua ni nini Mungu anataka utende. Lakini kwa mara mingi umeepuka ukisema nitaenda Sunday mchungaji aniombee. Kuna mtu ako na mtoto anamsumbua, akapeleka kwa pastor akasema niombee. Pastor akamuombea. Alipomwombea mtoto abadilike, basi Mungu akatumia ishara ya samaki akawaleta askari. Wakati ule mtoto alikuwa anatenda mabaya, wakati askari walimshika wakampeleka ndani, huyu akarudi kwa pastor akamwambia mtoto wangu ameshikwa. Wewe haujui ya kwamba mtoto ameingia katika tumbo la samaki, itabidi afike Ninawi ndiposa aweze kubadilika. Sio mpango wako. Mchungaji aliomba ya kwamba mtoto abadilike, na inabidi aende polisi, apelekwe kotini, aende industrial area, akae huko siku 3, ndiposa akitoka baada ya miezi 3 kuhukumu kifungo, atarudi akiwa amebadilika. Ndio mpango wa Mungu. Lakini wewe bado utalia ukisema Mungu ameniacha, nilienda kwa pastor aliomba ndikakuwa mbaya sana. Oh my God.
Bwana asifiwe. I wanted him to pray but he has not prayed so far. Let me pray. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wacha utimize kulingana na mapenzi yako. Tunapoenda kunena kwa ajili ya hili neno, wacha tusibaki jinsi tulivyo, kwa sababu wewe tu ndiyo Mungu, wewe tu ndiyo Baba wa kipekee, hakuna mwingine kama wewe. Unitumie tu kama chombo, lakini neno la msingi litoke kwako. Ninaomba machache kupitia mwanawe jina mwanao, naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tumesomewa. Haleluya. Tumeambiwa kuna mtu anaitwa Yona. Na Yona ni kama mimi na wewe. Bwana asifiwe. Mimi na wewe. Ha. Waimbaji wako wapi? Wako nje? Ningependa sana nikiongea wakuwe ndani. Kama wewe ni muhuduma kwa kazi ya Mungu, kama wewe unahudumia Mungu kwa kiwango chochote, tafadhali ingia ndani. Bwana asifiwe. Ukiwa mwalimu, ukiwa mhubiri, ukiwa mwimbaji, ukiwa mcheza vyombo, ukiwa wewe ndio unatengeneza nyumba la Bwana, tafadhali ingia ndani. Amen. Nitakuwa na maswali manne kwa hiyo dakika yangu 20. Swali la kwanza. Why did Jonah disobey God intentionally? Bwana asifiwe. Mbona Jonah alikosa kumheshimu Mungu intentionally kwa kupenda kwake? Bwana asifiwe. Kwa sababu si ya kwamba alifanywa na mtu akose kumheshimu Mungu. Aliamua ya kwamba afanye vile anataka. Mimi kama Peter, mbona ninaweza fanya intentionally kukosa kuheshimu watumishi wa Mungu? Bwana asifiwe. Mbona wewe unaweza fanya tu intentionally kukosa kuheshimu mchungaji wako, kukosa kuheshimu mama kanisa, kukosa kuheshimu mzee kanisa? Mbona ufanye intentionally kukosa kuheshimu chairman wa kanisa? Bwana asifiwe. Because these things we do intentionally. We don't do them accidentally. We do them kwa kupenda kwetu. Do you know the reason why? Unajua sababu? Unajua sababu? Second Chronicles 32:24 to 26. That is where it tells us tuko na kitu inaitwa pride. Kujivuna. Bwana asifiwe. Kujivu. You see you have gone far. Unaona umejua kuhubiri, unajua kuimba, unajua kufundisha. You okay. That's why you get someone saying, niliacha kwenda kanisani lakini sikuacha Mungu.
Bwana asifiwe. You cannot tell me uliacha kwenda kanisani but hujaacha Mungu. Where is God found? Bwana asifiwe. Where is God found? So you cannot say nimeacha kwenda kanisani lakini sijaacha Mungu. You have left both. Bwana asifiwe. So when you stop coming to church, you have left God. Because God is the owner of the church. So you cannot find him anywhere, not at his home. Mpaka uende kwake. Siwezi pata mzee kwa stage ya Kangemi mpaka niende huko Keroka. Bwana asifiwe. So, why did Jonah disobey God intentionally? Because he had that thing. Hebu soma haraka tu those two verses. Na usitoke kwa topic yetu. He didn't have a humble heart. Soma mzee, umepata? Second Chronicles 32 verses 2, 4, 24, 26. He disobeyed God because he didn't have a humble heart. Bwana asifiwe. So wakati wewe unafanya kazi ya Mungu, kwa sababu wakati wewe umeamua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu ama wewe ni Mkristo, learn to have a humble heart. You will obey God. But if you fail to have a humble heart, you will disobey God and you will disobey the leader that is leading you. Bwana asifiwe. Na hii ni siri naambia wale watu wanahudumu kwa kazi ya Mungu. If you know you are not born with that talent of singing, you are not born with that talent of teaching, you are not born with that talent of playing the keyboard, somebody taught you. You will need that person to lead you. If you leave that person, you will go away. Bwana asifiwe. You will need that person. If you don't need that person, you need prayer. Bwana asifiwe. Usiseme nimeiva naweza cheza keyboard sana, lakini bila ule mtu alikufunza, bila maombi, you will fall. Bwana asifiwe. So whenever you are doing the work of God, have a humble heart to keep what God has given you. But if you don't have a humble heart, you lose what God has given you. Bwana asifiwe. Mbona fundi wa rangi kama Felo? Felo, we ni fundi wa rangi, umefanya hiyo kazi kwa muda gani? 13. Unaamini kuna mtu amekushinda kwa rangi? Bwana asifiwe. Why? Mbona ndugu Fela anaamini kuna mtu anamshinda kwa kupaka rangi? So even in the work of God, you need to follow someone to mentor you always. Bwana asifiwe. You need to be close to someone and you need to respect that person. Bwana asifiwe. But if you leave, nimekufunza kucheza keyboard, umeamua sasa wewe ni mchezaji, unaenda for hire. Wewe hukuwa muimbaji, lakini umetrainiwa na fulani polepole, umeanza kuimba. So you say you're okay, you can sing. You fail to have a humble heart. You lose that you have. Because you learned it from me. Bwana asifiwe. Without prayers and without that person, if you miss that person, have prayers. You'll have that thing. Bwana asifiwe. But if you lose that person and you have no prayers, you lose everything. Bwana asifiwe. Don't see the age. Don't see the age of the person mwenye amekufunza hiyo kitu. See what he has taught you. It will help you. Bwana asifiwe. Mzee, soma hiyo mstari. Second Chronicles. Oh, muda yangu itaenda, wacha nienda haraka.
Second Chronicles chapter 32.
Verses 2, 4, 24 na 26.
The Bible says, In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death.
Yes.
He prayed to the Lord, who answered him and gave him a miraculous sign. But Hezekiah's heart was proud,
Underline the word, the heart was proud.
And he did not respond to the kindness shown to him.
Wachie hapo tu. Bwana asifiwe. The guy was ill. He wanted God to help him, lakini bado ako na kiburi. Bwana asifiwe. Wewe bado unahitaji Mungu akusaidie, lakini bado uko na kiburi. You don't want to be told. You don't want to learn. Bwana asifiwe. Nimesikia mtu akisema hapa ati niliweka mahubiri hakulala. Tuliambia kwa communication kwa klasi yetu hapa. Communication iko na two things. Even you can use something else to communicate to somebody if you see this person wants you to go away kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Umenielewa? Unaweza tumia chombo fulani kuongelesha mtu, kama unaona huyu mtu chenye anataka kukuongelesha atakutoa kwa neno la Mungu. What will you do? If you cannot preach to that person, you let someone else to preach that person. Na sijasema ati alikuwa ananigombanisha, hapana. I'm trying to say you use the word of God to teach something else. Amen. Hallelujah. So for you to communicate well, if you see this person going to communicate wrong, tumia ndugu yangu Sylvester to communicate, because you will understand him, you will not see. But if you force communication, mtakosana. Ama namna gani baba wa? A humble heart is teachable. Bwana asifiwe. Roho ile ya humble is teachable. You can teach. A humble heart accept correction. A humble heart, hey, he's trainable. You can train. But a heart that's not humble, you cannot teach. You cannot correct. You cannot train. Because it's pride. Bwana asifiwe. For us to inherit the kingdom of God, we need to be humble. Bwana asifiwe. For us to stay saved and to stay as Christians, we need to be humble. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kunyenyekea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muda mwingi yenye umekuwa kwa Ukristo for 20 years, you have been talking so much. You have been questioning so much. Now is the time for you to listen. Now is the time for you to calm down. Kuwa mpole. Bwana asifiwe. Kitambo nimekuwa naongea sana. Bwana asifiwe. Nachangia sana. Lakini I've come to realize ya kwamba you can changia, yes, but you need to humble so that you listen. You cannot changia without listening. So if, who is that Jonah? Who is that Jonah? Who is that person? You didn't want to listen the word of God, then you change the way. Nani huyo mtu kabisa uambiwa ende umhubirie injili, wewe ukaona sasa ukae kama Yona uende the other way round. You don't want this person to be saved. You don't want this person to change. Bwana asifiwe. So when you are sent by God, do what God has sent you. Don't disobey. Don't hate me so that you don't want to preach to me. Don't hate me so that you don't want to correct me. Bwana asifiwe. Usikuwe kama Yona, instead ya kucorrect penye Mungu amemtuma, he had jealousy for them, he wanted them to die. Bwana asifiwe. Why do you want your brother to die? And God has told you, go and teach him. Go and correct him. Go and uplift him. But for you, you are so jealous, you want him to go. Bwana asifiwe. What will you earn for leaving him to perish? Bwana asifiwe. We are the children of God. If we are the children of God, God has told us, save people. We need to save them.
Amen. Hata kama is your total enemy, save him. But remember to have a humble heart. Don't trust your flesh. Philippians 3:3 says, don't trust your flesh. If you trust your flesh, your flesh will tell you don't preach to that mzee. You will not preach to him. Bwana asifiwe. What am I saying? Avoid this. Bwana asifiwe. Avoid this. Heshimu chenye Wafilipi wanasema ya kwamba usiamini your flesh. Your flesh will mislead you. Itakupoteza. It will tell you you are doing the right thing in the kingdom of God. Kumbe you are doing the wrong thing. God wants you, but you don't want to see God. Hakuna mtu Mungu anachukia. God loves everyone. But because you don't have a humble heart, you forget Christ. Bwana asifiwe. Swali number 2. Swali number 2. Swali number 1 tulisemaje? Why did Jonah disobey God intentionally? Tumemaliza hiyo. When storm came to Jonah, what did he do? When storm comes to your life, what do you do? That's a big question. When storm comes to your house, what do you do? When storm comes to your marriage, what do you do? When storm comes to your job, what do you do? Bwana sifiwe. Wakati majaribu inakuja kwa kazi yako unafanya nini? Wakati majaribu inakuja kwa nyumba lako, ndoa lako, what do you do? Do you run down? Do you tell mama saidia? Do you call your mother nyumbani, mama imeumana tusaidie? Do you call people tusaidie? What do you do? Wakati maisha imeumana, imekukataa, vitu zimekataa, kazi imekataa, pesa imekataa, what do you do? Do you call people? Do you call people? Do you go and sleep? Do you sinzia? What do you do? Bwana asifiwe. When you face that, what do you do? Problems of kusinzia wakati you have storm. Number one, you run away from Christ. Number two, you will not pray. Number three, you'll run away from church. Number four, you'll give excuses. Bwana asifiwe. Number six, you'll not read the word of God. Because umesinzia kwa sababu ya ile shida. What does the word of God tell us? What did these people do? Hao watu walifanya nini? Soma verses 5. Kwa hiyo Jonah, soma verses 5 nini? Walianza kufanya nini? Na wewe wakati unapitia kwa hiyo, kwa kukosa kazi, what do you do? Do you tell people I don't have job? Bwana asifiwe. Do you go to people's house and tell them sina kazi, munipe chakula? What do you do? You as a son and a daughter of Christ, what do you do? You as a person who has stayed in salvation for 2 years, 3 years, 20 years, 30 years, what do you do? This is where we fail in time of storm. This is where we miss the point. This is where some of us, we forget Christ. We start, simu yako, dialed calls ni mingi kuliko called in. Simu yako ni dialed calls, the away calls ni mingi kuliko yenye naku, because the storm is in your door. So you are calling people to help you. Bwana asifiwe. But are you sure these people are helping you with a genuine heart? Are you sure these people are helping you because they love you? Or they want you just usahau shida yenye iko kwa sasa? Bwana asifiwe.
What did these people do? Number 5 inasema nini? Yes.
Basi wale mabaharia wakaogopa.
Yes.
Kila mtu akamwomba Mungu wake.
Wachie hapo. Wale fishermen, they were called fishermen, baharia ama ni nini? Wakaogopa. So wakati wewe umekosa kazi, kitu ya kwanza utaogopa. Wakati ndoa yako iko na shida, kitu namba 1, utaogopa. You'll be shaken. Bwana asifiwe. Wakati people are not coming to your house, kitu number 1, you will be shaken. You will start thinking, wamenikataa. Wale watu wa bahari waliogopa. Number 1. And if you ogopa, you will not see the kingdom of God. Bwana asifiwe. So in that time of storm, usiwe mtu wa kuogopa. Kitu number 1, cancel uoga. After canceling uoga, look for number 2. What did they do number 2? They prayed. Rudia yote.
Basi wale mabaharia wakaogopa.
Yes.
Kila mtu akamwomba Mungu wake.
Kila mtu akamuomba Mungu wake. Inamaanisha wale watu hawakuwa Wakristo wote. Bwana asifiwe. Kama kila mtu saizi hapa, kila mtu aombe Mungu wake, inamaanisha sisi we are not of the same God. Kila mtu akaomba Mungu wa after kuogopa. So the question is, wakati wewe mtumishi unakosa kazi, watoto wako wanalala njaa, wewe utaogopa kwanza ama utaomba Mungu wako? Bwana asifiwe. Wakati wewe umekosa kazi, naongea kazi kwa sababu hii ni Nairobi. This is the key. Bwana asifiwe. That's what will keep you in Nairobi. Bila kazi, nyumbani hata ukikosa kazi unaweza enda ukule miwa ya mtu ukipitanga ukienda. Bwana asifiwe. But hapa umekosa kazi. You as a man of God, you as a child of God, you as a woman of God, what do you do? Bwana asifiwe. These people wakaanza, kila mtu akaanza kuomba Mungu wake. Kila mtu akaanza kukimbilia Mungu wake. But the saint ama mtumwa amelala. Mtumwa amelala. Mwenye Mungu amemuongelesha amejificha chini ya meli. So nashtuka wakati kumeumana hapa, tunapata pasi ameingia hapa. Bwana asifiwe. Mtu aingie huko na bunduki, pasi ameingia hapa. Sasa sisi wale wa kawaida ndio tunang'ang'ana kutafuta Mungu tusaidie. Bwana asifiwe. Which message are we sending? That the God we serve has question marks. The job you serve as Pastor Simani, you don't even trust him. Bwana asifiwe. So whenever you do the work of God, remember one thing. God has trusted you. You as the person he knows by name, by whatever. And he has given you the calling. He trusts you more than the people you serve. Bwana asifiwe. Kama Mungu amemtumia huyu kijana, amempea ujuzi ya kucheza hii kinanda, God trusts him more than you mwenye unacheza sana kuliko mwenye anacheza. Mwenye anacheza keyboard. Wewe mwenye una correct unasema hajacheza mzuri. Bwana asifiwe. Akicheza hapa kuna walimu wanasema hapa leo hajacheza mzuri. But God has trusted this guy with that thing, not you. He has tried, he say, amekutrust tu na question ya kuuliza maswali. Hiyo ndio amekutrust nayo. Amekutrust na maswali. But the boy has been trusted the power of playing this thing. So it's you to ask yourself, God, why did you trust me with maswali? Si ungetrust pia hata nicheze nusu yake. Bwana asifiwe. Hele. So don't sincere. Usisinzie kwa kazi ya Mungu. Usikae kama Yona. Don't run away. Don't run away from that marriage. Hata kama huyu mzee ni malaya kuliko malaya wote.
Stay with him. Bwana asifiwe. Stay with him because you are the one to change him. That's why God sent you to that house. If God didn't want to send you to that house, angetuma mama mwingine kuliko wewe. Na wewe ulijikuta aje hapo ndani? Bwana asifiwe. Ulijikuta hapo na umekatalia for over 10 years na unasema hii mtu si mzuri. Bwana asifiwe. Umekatalia for 6 years. Bwana asifiwe. Ama hujakatalia? Ingekuwa hujakatalia ungekuwa umekanyaga kubwa kubwa, si ndio? But because umekatalia, fight with it. Bwana asifiwe. Because God has sent you there with a purpose. You are the one to save that part. Sema amen. Hata kama umekasirika sema amen. Ambali asema wangu ni mzuri. Hata kama unajua si mzuri sema tu wangu ni mzuri. Amen. Najua uko na maswali 20 kumuhusu lakini sema tu ni mzuri, si ndio? Amen. Bwana asifiwe. So for us to avoid that storm, we need to avoid woga. Bwana asifiwe. Mungu amekupea roho ya ujasiri. Mungu amekupea roho ya ujasiri. Fight for him. He will be happy for you. If you don't fight for him, he will not be happy for you. Bwana asifiwe. Nani ako na macho moja? Si uko na mbili? You can see. If you see, fight for it. Bwana asifiwe. Number 3, nikimalizia malizia haraka. Swali number 3. Why did Jonah refuse to face God face to face in the time of that dhoruba? Why did he fail to face God? Why did he jificha for other people to face God? Why? Mzee sema tena. He was ashamed. We have men here. We have women here who are ashamed kusema bwana yangu ni mzuri. They are very ashamed. Wanaogopa hata kuambia rafiki yake wangu ananunuanga katakata kila wiki. Wanaogopa. Bwana asifiwe. Why are you in that house? If you are ashamed to praise me, hata kama nimesota kama uliko wanaume wote, for you na praise Pastor Pascal, hutaki kupraise mimi mwenye nanunuanga mara moja katakata. You are praising people who are outside your house. Learn to praise your man hata kama unakula omena kila siku. Praise him, he will get kuku next time. But if you say, Pastor alisema yeye anakulanga nyama Saturday kwake. Nitasema we kaa tu na hiyo ndoto ya pasi kula nyama kwake mpaka siku ya ndoto itatoka ndio nitanunua nyama. Bwana asifiwe. Kaa na hiyo ndoto. Because ulisikia sasa umeweka kwa kichwa, endelea kuota. Bwana asifiwe. You need to praise yourself and your people that you live in. Praise your mother, your father. Hata kama hana kitu, he has done the best for you. Kuna watu hapa ama sisi tuko hapa. Naweza maliza hata 1, 2 weeks, 3 weeks hujapigia baba yako simu nyumbani kama ako nyumbani, ama mama nyumbani simu nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini mama akiondoka leo, wewe ndio utalia machozi mpaka ya juice. Baba akiondoka leo, wewe utalia machozi mpaka ya nyanya. Unaanza kutuambia mama yangu alikuwa mzuri, nyanya yangu, mama yangu alikuwa hivi hivi hivi, nikikosa. But now you are able, you can't call. You get the money, unatolea kwa mfuko. You get the money, unakuwa mkali kuliko pesa. Bwana asifiwe. Unaanzaga kuwa mkali tarehe 27 na inaisha tarehe 8 pesa ikiisha. Bwana asifiwe. People should know you when you don't have money. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni nani? Can people be proud because of you? The people you live with, can they be proud? Wale watu walikuwa na Yona wanaweza furahia kuwa proud because Jonah was in that meli. Kama wewe umetoroka. Bwana asifiwe. Let the people be happy ukiwa around. Si ati watu wanangoja Wanatakanga tu ukaendenge kama hao wameshalala ndio uingie. Wanafurahia tu ukikuja kama wameshalala. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni mzigo. Bwana asifiwe. Don't allow yourself to be a burden to the people who love you. Don't allow yourself to be a burden to the people who need you. Allow those people to be happy. They have a person who they want to be with every time. Staying in church every time doesn't mean people love you where you live with them at home. It's better mama atoke, utoke kwa nyumba mama akifurahi. Hata ukija hapa kama hata utaomba, Mungu atajua ile furaha ya mami imeshaomba. Bwana asifiwe. Lakini ukuje hapo utoe jasho vile nimetoa, lakini mama hajafurahia kwa nyumba, you are doing nothing. Bwana asifiwe. It's very bad for your father and your mother tukusema huyu jamaa ni kama tulikosa kumzaa. It's very bad. It's a total curse. Hata ugeuke hapa mara 20 tukipige mateke na kukuombea, you cannot remove that curse because you have made your father and your mother regret because of you. Ndugu Felo,